Tena kwa mara nyingine katika vipindi vyetu mfululizo katika kukuletea hadithi moja kila siku katika kipindi hichi cha Ramadhan, miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi yetu ya leo ni hadithi inayozungumzia masala mazima ya kula daku, nayo ni hadithi ya Anas ibn Malik. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik amesimulia kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema, kuleni daku, hakika katika kula daku kuna baraka. Daku imeitwa kwa jina la as-sahur bifathi sin kwa sababu ni kitendo, ni chakula kinacholiwa usiku wa manane, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika suratu Tur wakati anawazungumzia wacha Mungu, anasema kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wacha Mungu walikuwa wakilala muda mchache sana ndani ya usiku, muda mwingi uliobaki usiku wa manane walikuwa wakimtaka msamaha Mola wao kutokana na makosa yao mbalimbali. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna tofauti baina ya as-sahur na as-suhur. Mojawapo ni chakula kinacholiwa ndani ya usiku wa manane, na kingine ni muda wenyewe wa usiku wa manane. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametuhimiza, ametusisitiza tuwe na tabia ya kula daku. Kwa nini? Miongoni mwa faida za daku ni kutekeleza agizo na sunna ya Mtume Muhammad. Miongoni mwa faida ya kula daku ni kupata kuamka ukiwa una nguvu yako katika siku inayofuata. Mpenzi mtazamaji wa Kiislam, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 1923 na ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1095. Cha kushangaza, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutuambia daku tule chakula gani, kama alivyotuambia tunapotaka kufuturu, yani kufungua kinywa, tufungue kinywa kwa tende, tukikosa basi kwa maji. Kwa nini daku Mtume hakusema kuleni daku chakula cha aina fulani? Kwa sababu Mtume Muhammad ni profesa wa maprofesa, ni daktari wa madaktari, ni bingwa wa mabingwa. Anajua ya kuwa si kila mtu baada ya kuamka usiku ana uwezo wa kula chakula. Wengine matumbo yao hayakubali kula chakula katikati ya usiku na ndani ya usiku wa manane, na ndio maana hilo akaliacha kuwa open, kuwa amrun wasi' kwa umma wake. Nikihitimisha kipindi changu hiki kwa hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, walau an yatajarraa ahadukum jur'ata ma au jar'ata ma, jitahidini kula daku, walau kama mmoja wenu amekosa kitu cha kula, angalau basi anywe maji, apate fadhila ya kula daku, baraka ya kula daku na kutekeleza kwake sunna na agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.